Kishki TV, nuru ya dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, kwa hakika leo ni tarehe 3 mwezi Jamadul Ula 1445 Hijiria, sawa na tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2023, tukiwa katika msikiti huu wa Shamsia Manzese, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Hutuba yetu ukumbusho wake leo, Uislamu ni dini ya kuoneana huruma. Ndugu zangu, ni kwa nini hutuba yetu leo tumependelea tukumbushane juu ya hili? Kwa hakika tu Waislamu, lakini bado hatujautambua Uislamu, hatujatambua neema ya Uislamu, bali hatujatambua sera ambazo Uislamu umekuja nazo. Inawezekana kwa kutoyajua haya pia hata Uislamu wenyewe tukawa hatujui, lakini tujue na tutambue, bali tuelewe, Alislamu dinul fitra, Uislamu ni dini ya kimaumbile, ni dini ambayo Allah tabaraka wa taala ameipandanisha katika maumbile ya wana wa Adamu. Anazaliwa anayezaliwa maadamu ni mwana wa Adamu, anazaliwa akiwa katika fitra. Wazazi wake wakamtoa katika maumbile ya Uislamu, wakampeleka katika Uyahudi au wakampeleka katika Unasara au wakampeleka katika Umajusi, kama anavyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ma huwa alislam? Uislamu ni nini? Alislamu huwa alistislamu lillahi bitauhid. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha yeye, kwa kumfanya yeye ni mmoja Allah mtukufu katika kumwabudu, kwa kumfanya yeye ni mmoja Allah tabaraka wa taala katika uungu wake, kwa kumfanya yeye ni mmoja Allah tabaraka wa taala kwenye majina yake na sifa zake. Mwana wa Adamu akiukubali Uislamu, hakika amejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kujisalimisha kwa kuibeba maana hii. Na haya ndugu zangu Ni miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha walioishi kabla yetu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika suratu Ghafir 66 anasema, wa umirtu an uslima li rabbil alamin, na kwa hakika nimeamrishwa kujisalimisha kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Lakini si hivyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala alisema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Suratu Ghafir hiyo hiyo aya ya 66 anamwambia, qul inni nuhitu an a'budu alladhi tad'una min dunillah. Muhammadi, waambie, sema kuwaambia watu wa umma wako walioamini na wasioamini nini? Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme kutuambia sisi, anaambiwa sema, waambie hakika mimi nimekatazwa kumwabudu yule ambaye ninyi mwamwabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Nimekatazwa kuabudu masanamu, nimekatazwa kuabudu mizimu, nimekatazwa kuabudu ramli, nimekatazwa kuabudu makaburi, nimekatazwa kuabudu vinyamkera, nimekatazwa kuabudu vijumba. Ikiwa Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme kwetu sisi amekatazwa kuabudu yeyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kumbe yeye ameamrishwa na Allah muabudu nani? Asema Mtume, laqad jaani albayinatu min rabbi, na kwa hakika umenijia ubainifu wa wazi utokao kwa Mola wangu. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin, na kwa hakika mimi Muhammad nimeamrishwa kujisalimisha kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Mimi Muhammad nimeamrishwa kuwa ni Muislamu wa kweli mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ameamrisha waja wake wajisalimishe, ukweli wa kujisalimisha kwake, wajisalimishe kiujumla. Na amri hii aliamrisha hata mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibrahim alayhi salatu wassalam, 131 Suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala anasema, idh qala lahu rabbuhu aslim. Muhammad, kumbuka aliposema Allah tabaraka wa taala kumwambia Ibrahim, silim, jisalimishe, ingia katika Uislamu. Majibu ya Ibrahim yalikuwa ni yapi? Ibrahim anasema qala aslamtu li rabbil alamin. Majibu yake ikawa, hakika nimejisalimisha kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Huu ni Uislamu ndugu zangu, dini ya tangu na tangu, dini ambayo tangu Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam Allah tabaraka wa taala alimuamrisha ajisalimishe kwenye dini hii. Sio dini iliyo kwetu sisi watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam fahasib. Bali si hivyo ndugu zangu katika imani, ilikuwa ndio ulinganio wa mitume wote wa Allah mtukufu. Kila mtume katika mitume waliotumwa na Allah tabaraka wa taala kwenye ardhi hii walikuja ulingania Uislamu, dini kongwe, dini ya kale, dini ya kimaumbile, bali dini ya kimataifa. Allah tabaraka wa taala anasema, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Ibrahimu hakuwa Yahudi wala hakuwa Nasara, lakini Ibrahimu alikuwa nani? Walakin kana hanifan muslima, lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu aliyejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kiukweli katika namna ya Uislamu. Haya ni maneno ya Allah mtukufu. Si hivyo ndugu zangu katika imani, Yusuf alayhi salam na mashaka na mazonge yote aliyoyapitia, pengine mtu anaishi kwenye hii dunia Anaonesha imani yake, mitihani ikija anaikimbia imani, anaenda piga ramli, anaenda tegemea hirizi, anaenda tegemea tarasimu, anaenda omba kaburi, anaomba kinyamkera na vinavyofanana na hivi. Mazonge yaliyompata Yusuf alayhi salatu wassalam, mja miongoni mwa waja wema waliopata ishi katika hii dunia, bali mtume na nabii wa Allah tabaraka wa taala, mazonge yote alijisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe anasema katika surati Yusuf aya ya 101, anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe Allah ndiye mlinzi wangu mimi Yusuf hapa duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Si duniani peke yake, bali kesho yaumul qiyama. Tawaffani musliman, nifishe mimi ewe Allah hali ya kuwa nikiwa Muislamu, nimejisalimisha kwako, kwa kuwa ndiyo itikadi sahihi ambayo mimi ninastahiki ishi nayo na si kinyume na hivyo. Wa alhiqni bisalihin, na nikutanishe mimi ewe Allah na wema miongoni mwa wema waliopata ishi katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, Allah akawahusia mitume waliofuatia baada yao mpaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye akaupokea usia huu akasema kutuambia sisi, qul innani hadani rabbi ila sirati mustaqim, Muhammad, waambie watu wako, hakika yangu mimi ameniongoza Mola wangu katika njia iliyonyooka, katika njia isiyo na mashaka, katika njia iliyo madhubuti. Allah tabaraka wa taala anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia watu wake, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa, hakika njia hii ni dini iliyo madhubuti, ni dini iliyo sawasawa, ni dini iliyo imara, ni dini isiyo na mashaka kwa yeyote mwenye kuiamini na kuifuata. Dini hii, mila hii, dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahim, ambaye hakika aliishi kwenye hii dunia akajiepusha na madini yote, akamwelekea Allah tabaraka wa taala peke yake pasina kumshirikisha na chochote. Na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa atuambie, wama kana minal mushrikin, na wala Ibrahim hakuwa ni miongoni mwa washirikina, pamoja na kuwa aliishi katika kizazi chenye kuabudu masanamu, miongoni mwao baba yake mzazi mzee Azar. Allah tabaraka wa taala anaendelea mwambie mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme kutuambia sisi kuwa ndio msimamo anaoishi nao yeye kwenye hii dunia. Qul inna salati, sema Muhammad, waambie watu wako, hakika ya sala yangu mimi, hakika ya ibada zangu mimi, wa nusuki, na vichinjwa vyangu mimi, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah Mola wa walimwengu wote. Wa la sharika la, kwa hakika Allah hana mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Na kuishi katika itikadi hii ni jambo nililoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, na mimi ni miongoni mwa Waislamu wa kwanza katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, ambaye Allah tabaraka wa taala amekujalia neema ya Uislamu, kwa maana hii ambayo Allah anaieleza kwenye kitabu chake kitukufu, kwa Uislamu ni dini ya mitume, ni dini ya manabii, ni dini iliyo sawasawa. Hebu ikague nafsi yako, nami nikague nafsi yangu. Uislamu tunaoishi nao kwenye hii dunia, ambao waliuamini kina Adam alayhi salatu wassalam, kina Nuhu alayhi salatu wassalam, kina Ibrahim, Isa mwana wa Maryam, Yusuf alayhi salatu wassalam. Uislamu waliouamini Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu wa kukimbia kuomba vinyamkera, Uislamu wa kukimbia kuabudu matarasimu, Uislamu wa kukimbia kuitikadi na kutegemea mahirizi, Uislamu wa kukimbia kutegemea maramli, kuomba makaburi, kutegemea mizimu na vinavyofanana na haya. Uislamu nilionao mimi na wewe ndio Uislamu alioishi nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikague nafsi yako, maana Allah mtukufu anasema bali insani ala nafsihi basira, mwanadamu juu ya nafsi yake ni muoni, mwenyewe aitambua nafsi yake. Yawezekana yasikia haya hirizi iko mwilini mwake, yawezekana yasikia haya tarasimu iko mlangoni mwa nyumbani kwake, yawezekana anayesikia haya ashapanga mpango masaa mawili baadaye akapiga ramli, yawezekana anayesikia haya wikiendi ijayo atasafiri kwenda kijijini kuomba vinyamkera na eneo fanana na haya. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tuushike Uislamu alioishi nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumfanye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ndio model wetu, ndio kiigo chetu. Na haya ni miongoni mwa ambayo Allah mtukufu anatuamrisha ndani ya kitabu chake kitukufu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni kiigo chema. Ya Rabb, tunakuomba utupambe na Uislamu ndani ya nyoyo zetu, ndani ya viungo vyetu, katika maisha yetu, Uislamu alioishi nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Uislamu wa kukuabudu wewe peke yako pasina kukushirikisha na chochote, Uislamu wa kukimbia mahirizi, matarasimu na yanayofanana na haya. Uislamu ndugu zangu ni dini rahma, ni dini inayoonea huruma, yenyewe inawaonea huruma wafuasi wake. Uislamu wenyewe unawaonea huruma wafuasi wake. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika huruma ya Uislamu kwa wafuasi wake, yajubu ma qablahu. Miongoni mwa huruma ya Uislamu kwa wafuasi wake, kwa Waislamu, Uislamu unasamehe, unafuta mabaya ambayo mja aliyatenda kabla hajaingia katika Uislamu. Tuna historia, wako masahaba wa Mtume kabla ya kusilimu kwao walikuwa ni maadui wakubwa wa Uislamu, walikuwa ni maadui wakubwa wa Waislamu, walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na yote walisilimu wakasamehewa, wakawa ni masahaba watukufu walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala, na Allah akawaahidi pepo wakitembea katika hii dunia. Ni miongoni mwa huruma ya Uislamu kwa watu wake, miongoni mwa huruma ya Uislamu kwa wafuasi wake. Lakini si hivyo, dini hii ni dini ya Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye mwenyewe Allah ni mwenye huruma na waja wake. Si Uislamu una huruma na wafuasi wake, bali mwenye dini yenyewe ya Uislamu ambaye ni Allah tabaraka wa taala ana huruma na waja wake. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul An'am 54, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, kwa hakika amefaradhisha Mola wenu juu ya nafsi yake huruma. Allah amejipamba na huruma, hakuna mwenye huruma kuliko Allah tabaraka wa taala. Fanya dhambi utavyofanya dhambi, mkosee Allah utakavyomkosea, haribu utakavyoharibu, ukisimama kwa Allah tabaraka wa taala ukamtaka msamaha haraka mara moja, Allah anasamehe. Ni sifa ya huruma alionayo Allah tabaraka wa taala. Bali si hivyo, huruma ya Allah tabaraka wa taala imekuwa na nguvu ya kushinda ghadhabu zake. Katika riwaya iliyo ndani ya Sahihi Muslim, Allah tabaraka wa taala katika hadithul Qudsi anasema, inna rabbi inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika ya huruma yangu mimi inashinda ghadhabu zangu. Ndugu yangu katika imani, fikiri kwenye akili yako, Machafu yanayotendeka leo, zinaa iliyotamalaki katika maisha yetu, pombe iliyoenea katika majumba yetu, katika mitaa yetu, imekuwa ni address ya unapokwenda ili uweze kufika kwa uwepesi. Address yake kuna kilabu cha pombe, kuna grocery inayouzwa pombe, madanguro yaliyoenea, ongezeko la watu wanaoana ndoa za jinsia moja, mashoga na wasagaji, ushirikina uliotamalaki, dhulma inayoendelea duniani leo. Ndugu zetu wa Palestine wanauawa na taifa dhalimu, taifa la Mayahudi waliolaaniwa na Allah tabaraka wa taala, wana wa Israeli. Allah walaani mpaka kiyama, wakisaidiwa na mataifa makubwa. Angalia namna ambavyo watoto, kina mama, wazee, wanadamu wanavyokufa vifo vya kutisha. Lakini Allah tabaraka wa taala, huruma yake kwa waja wake imeshinda ghadhabu yake, na yote yanayotendeka na machafu yote yaliyoenea, Allah tabaraka wa taala ghadhabu yake imezuiliwa na huruma yake. Huruma ndiyo inayopelekea mashoga kuendelea kutembea mitaani. Huruma ndiyo inayopelekea waovu kuendelea kutembea na wakafanya maovu yao. Ni huruma ya Allah tabaraka wa taala. Kataba ala nafsihi rahma, Allah amefaradhisha, ameandika katika nafsi yake huruma kwa waja wake. Ndugu zangu katika imani, si Allah tu mwenye huruma na waja wake, wala si Uislamu kuwa ni wenye huruma na wafuasi wake, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nabiyur rahma, na yeye ni mtume mwenye huruma. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Tauba 28, bilmu'minina raufur rahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiumbe bora ambaye hajapatapotokea mtu bora tangu Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama kama Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye ni mja mwenye huruma, anawaonea huruma wafuasi wake, bali anawaonea huruma hata wale wanaompiga vita. Rejea kadhia ya tukio zito, tukio lenye kutisha, kusikitisha na kuhuzunisha, tukio lenye kudhalilisha alilofanyiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona kero za makafiri wa Kikuraishi katika mji wa Makka zimekithiri, akiwa na huzuni ya kufiwa na baba yake mdogo Abu Talib, akiwa na huzuni ya kufiwa na mke wake, akaona aende Taif, huenda watu wa kule wakakubali ulinganio wake, wakawa ni watu waliosimama katika namna ya kumpinga na kumkataa. Hawakumpinga kwa maneno, waliambatanisha na vitendo, na vitendo vyao vilikuwa ni vibaya, maana walimpopoa na mawe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwili wake ukatoka vidonda vinavyotokana na kupopolewa mawe, ukawa unachuruzisha damu katika mwili wake, miguu yake inachuruzisha damu. Jibril alayhi salam, malaika miongoni mwa malaika wa Allah tabaraka wa taala, anakuja kwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiwa na ujumbe mzito utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Mola wako anataka neno moja tu dhidi ya waovu hawa, anataka useme lolote lile juu ya hao waliokufanyia haya waliokufanyia. Lakini tazama huruma ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huruma yake leo Taif watu wanaishi wakimwabudu Allah tabaraka wa taala. Lau Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam angesema tu ya kwamba nataka Mola wangu aangamize mji wote, pangekuwa ni historia inayosemwa ya kwamba waliwahi pata watu ishi Taif.
Aungeweza kufanya Allah mtukufu vyovyote anavyoweza, nguvu zake zinashinda na hazishindwi na chochote. Lakini huruma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam imefanya watu leo wanaishi Taif. Hakuna zaidi ya kusamehe, ndiyo maisha aliyoishi nayo Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si hivyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa na huruma kwa wafuasi wake, hakuwa na huruma kwa watu walio nje ya Uislamu peke yake, hata Mayahudi, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maa annahu kana raisu daulati lislam, pamoja na kuwa yeye alikuwa ni rais wa dola kubwa la Kiislamu lililoimarika katika mji wa Madina, likachipuka likaenea takriban Shamu yote mpaka likaingia Ulaya. Lakini Mtume alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa akiwaonea huruma watoto wadogo. Hadhi yake, thamani yake, nafasi yake ni kubwa. Anajishusha akionea huruma watoto wadogo, anabusu wajukuu zake, habusu wajukuu zake peke yake, anabusu hata watoto wa masahaba zake. Huyu ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu mmoja Al-Aqra Ibn Habis At-Tamimi aliwahi sema, mwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kumuona Mtume akimbusu Hasan, anamwambia mimi na watoto 10 na hata siku moja sijambusu yeyote kati yao. Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, yeyote ambaye hawezi onea huruma wenye haki ya kuonewa huruma, na yeye hawezi onewa huruma. Sina Allah tabaraka wa taala wala waja wa Allah. Anas ibn Malik radhi za Allah tabaraka wa taala anasema, ma raaitu ahadan arhama bil iyali min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimeishi miaka 10 kwenye nyumba ya Mtume nikiwa mtumishi wake wa ndani, sijawahi ona kwenye maisha yangu mwanadamu aliye na huruma kwa watoto kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijawahi kuona. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Osama ibn Zaidi anasema alikuwa anamchukua Hasan anamweka katika paja lake la kulia, anamchukua yeye Osama anamweka katika paja lake la mkono wa kushoto. Halafu kisha anasema kumwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma arhamhuma, ewe Allah waonee huruma watoto wawili hawa. Anaomba dua kwa watoto, Allah waonee huruma kama ambavyo yeye anawaonea huruma. Huruma hizi ndugu zangu ziko wapi kwa Waislamu leo? Huruma ya baba kwa watoto wake, huruma ya mama kwa watoto wake, huruma ya muumini kwa muumini mwenzake, huruma ya muumini kwa kiongozi wake, huruma ya kiongozi kwa muumini wake, huruma ya kiongozi wa juu hata kiongozi wa nchi. Unaishi, unatembea vizuri na msafara, una uhakika wa kula, una uhakika wa kunywa, una uhakika wa matibabu, una uhakika wa mavazi, lakini unaoongoza kuna watu wanatafuta mlo mmoja, kuna watu wanatafuta nguo ya kuvaa, kuna watu wanakufa kwa sababu wamekosa panado, kuna watu wana akili ya kusoma, wanataka kusoma, hawana school fees. Hakuna maisha ya kuoneana huruma dunia ya leo. Ndio unaweza ona kiongozi anapita hapa, watu wanasimamishwa na kazi zao zinazuiliwa masaa 3 kabla. Ya Rabbi, waongoze viongozi wetu, wapambe na huruma. Waongoze viongozi wa dini yetu, wapambe na huruma. Waongoze waumini wa dini ya Kiislamu, wawe na huruma baina yao, wawe na huruma na watu hata wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala Ampambe na huruma hata katika sala. Akikaa kati ya sijida mbili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisikika akisema, Allahumma ighfirli warhamni, ewe Allah nisamehe mimi na nionee huruma na unipambe na huruma. Bali si hivyo, kamfundisha sahaba wake mkubwa kuliko wote Abu Bakar Siddiqi. Alipomfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, alimni, nifundishe mimi dua ambayo nitaiomba ndani ya sala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, sema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta, ewe Allah, hakika mimi nafsi yangu imedhulumu dhulma kubwa na hakuna anayesamehe dhulma isipokuwa wewe Allah tabaraka wa taala. Nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, warhamni, na nionee huruma mimi. Hii ni kuonesha jambo hili si jambo dogo, ni jambo zito, ni jambo ambalo hakika astahiki shinalo mwana wa Adamu aweze litafuta, kwa sababu ni miongoni mwa mambo yanayotengeneza tabia bora ya mja kwa mja mwenzake. Mume akikosa huruma, maisha atayoishi, ataacha shilingi 1000 nyumbani, akamwambia mke wake sina kitu, alafu yeye atatoka anakoenda huko atakunywa supu, atakula vyakula, akifika jioni atakula pweza na vinavyofanana na hivyo, atarudi ameshiba nyumbani. Mwanamke kaachiwe 1000, na hii 1000 na ye jioni akirudi aje aungane kuitumia. Ni ukosefu wa huruma unatufikisha kwenye mazingira haya. Mwanamke naye akikosa huruma kwa mumewe, ataachiwa pesa inayotosha matumizi ya nyumbani, ataifuja kumkomesha mwanaume ili aenyeke na kazi zaidi, aweze kuacha kikubwa zaidi ya kile. Kuna wanawake wengine hata wanafikia mwaga chakula, hawawezi kuweka reserve ya kesho, hawana huruma na waume zao namna wanavyoteseka kutafuta riziki. Baba akikosa huruma kwa watoto wake, ndio watoto wataanza tafuta mtaani mtu wa kuwalea, mtu wa kuwaongoza. Tumekuwa na ongezeko kubwa leo la watoto wenye umri chini ya miaka 15 na miaka 7 walio makatili wa kuchupa mipaka. Sababu kubwa, hawakuoneshwa huruma na wazazi wao. Maisha waliolelewa ni maisha ya ukatili. Lakini mtazame mbora wa viumbe Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadhi aliyokuwa nayo, anakula na watoto, ni mtu wa kawaida, anajua mtoto hali vizuri, ya ghulamu samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Si hivyo ndugu zangu katika imani? Akhiran, mwishoni mwa hutuba yangu, Uislamu ni dini ya kuoneana huruma. Viungo 360 vilivyo katika mwili wa mja vinaoneana huruma. Mfano wa huruma wa viungo hivi vilivyo katika kiwiliwili cha mwana wa Adamu ndiyo mfano wa jamii ya Waislamu wanavyostahiki oneana huruma baina yao. Iko wapi huruma hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema sisi tujipambe nayo leo? Ndugu zetu wa Palestina, watoto wanauawa, kina mama wanauawa. Waislamu tuna hatua gani? Hivi tumekumbuka hata kukaa chini kuwaombea dua? Hivi tumekumbuka hata kukaa chini kuwaombea madhalim Mayahudi na wanaoshirikiana nao, Allah waangamize katika majumba ya Wapalestina? Waislamu wako mbali, Waislamu wako mbali na haya. Wakati jamii ya Waislamu wanauawa vifo vyenye kutisha vya halaiki, vifo vya kimbari, Waislamu wao wako kwenye ushabiki wa mipira.
Ewe Allah, yape nguvu majeshi yetu yaweze linda mipaka ya nchi yetu. Yeyote aliye hasidi asipate nguvu ya kuingia ndani ya nchi hii na kufanya maharibiko. Ewe Allah, tupambe wa Tanzania na huruma, tupambe wa Tanzania na upendo. Mjalie rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan awe ni rais mwenye huruma na raia wake. Mwezeshe awatendee wa Tanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda, na muepushe asiwatendee wa Tanzania yale ambayo wewe Allah wayachukia na kuyaghadhibikia. Ewe Allah, mlinde huyu rais, mweke mbali na maadui. Kila mwenye kumkusudia shari ya Rabbi muweke mbali naye, kila mwenye kumkusudia ubaya muweke mbali naye. Wape nguvu wasaidizi wake kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, wakuu wa wilaya na wote, na ujalie wa Tanzania wawe ni watiifu muda wa kudumu. Yeye ni mwenye kuwatendea Watanzania yaliyo mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba wa anil baqiyati ashabi Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba katika siku hii ya Ijumaa, tukiamini kuwa ni siku tukufu na katika muda huu, ya Rabbi, walinde ndugu zetu wa Palestina na shari za mazayuni wa Kiyahudi, waepushe na shari za watu hawa, waepushe na vifo vya halaiki. Ya Rabbi, wape nusura ya kweli na ya haraka itokayo kwako. Ya Rabbi, waangamize Mayahudi katika miguu ya Wapalestina, waangamize Mayahudi katika majumba ya Palestina. Sambaratisha silaha zao, sambaratisha vifaru vyao, sambaratisha mabomu yao, sambaratisha makombora yao. Ya Rabbi, unyanyue Uislamu, wanyenyue waja wako wenye kudhulumiwa katika ardhi hii. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.